Simulizi ya uchungu, mapenzi ya kweli na kisasi cha kimya kimya, umaskini usio na huruma. Juma alikuwa kijana mwenye roho nzuri na moyo wa familia. Alikuwa fundi seremala mdogo mjini Moshi, akiishi na mke wake Martha pamoja na mapacha wa wawili wa kiume, Junior na Jordan, waliokuwa na umri wa miaka 5. Walikuwa maskini, walilala sakafuni, waliamka kula uji bila sukari na watoto walivaa nguo zilizoshonwa kwa mikono. Licha ya umaskini huo, Juma alimpenda mkewe kwa dhati. Alijitahidi kila siku kuhakikisha watoto wanacheka, hata kama yeye alikuwa na njaa. Lakini kwa Martha, penzi lilianza kufifia. Alikuwa amechoka na maisha ya shida, vitambaa vya mpira vya kujifunika na ndoto zisizoisha. Aliamua kuchukua hatua ya kikatili, kuondoka. Siku moja, Juma alirudi nyumbani na kukuta barua. "Samahani Juma, nimechoka. Hii siyo maisha niliyotamani. Siku moja utanielewa. Najua hutajua pa kuanzia, lakini mimi nimeamua kwenda kutafuta maisha yangu. Watoto wako si wangu tena." Juma alishindwa kuamini. Alilia kama mtoto mdogo huku akiwaangalia mapacha waliolala sakafuni bila kujua mama yao hatarudi tena. Juma hakuacha kazi yake ya useremala. Alizidi kujifunza kupitia YouTube, alijifunza kutengeneza samani za kisasa, na baada ya miaka 2 alianza kuuza viti vya mbao vya kisasa kupitia Instagram. Watu wakavutiwa na kazi yake ya kipekee. Mgeni mmoja kutoka Ujerumani alinunua seti ya samani, na hapo ndipo milango ya neema ilipofunguka. Alipewa nafasi ya kutengeneza samani kwa ajili ya hoteli kubwa moja Zanzibar. Pesa ilipoanza kuingia hakujisahau. Aliwapeleka watoto wake shule nzuri. Alianzisha kampuni ya J&J Designers akitumia majina ya mapacha wake. Miaka 6 baadaye, kampuni hiyo ilikuwa inasambaza samani Afrika Mashariki yote. Juma na wanawe walikuwa mabilionea wa kisasa wakiishi kwenye nyumba ya kifahari wakiwa wanyenyekevu na wema. Martha maisha hayakwenda kama alivyotarajia. Mwanamume aliyemfuata alimsaliti na kumtelekeza. Alibaki kupigika mjini Nairobi, akiishi kwa kufanya vibarua vya ndani. Siku moja akiwa kwenye bajaji, aliona bango kubwa la kampuni ya J&J Designers ikimtangaza Juma na wanawe kama baba bingwa wa samani Afrika Mashariki. Aliduaa, hakuamini. Aliingia kwenye simu, akaangalia Instagram picha za Juma, watoto wao na mafanikio ya kustaajabisha. Akaamua kurudi Moshi. Alifika makao makuu ya kampuni akiwa na sura ya huruma, macho mekundu kwa huzuni. Walimruhusu kuingia ofisini. Alikuta Juma akiwa na mapacha, sasa vijana wa miaka 30 wenye suti na lugha ya heshima. "Juma, nisamehe. Nilifanya makosa. Nilikuwa mdogo na mjinga. Nimerudi." Juma alimtazama, akanyamaza kwa dakika moja. Kisha akasema, "Sikukata tamaa kwa sababu ya kuondoka kwako. Nilikataa kuwa mfano wa kushindwa kwa watoto wangu. Umekuja ukiwa mgeni na nitakukaribisha kama mgeni, lakini watoto wako uliwaacha. Sasa ni wangu tu. Samahani." Sehemu ya mwisho. Juma alimsaidia Martha kupata chumba cha kuanzia maisha upya, akampa mtaji wa biashara. Hakumdharau, lakini hakumrudisha kwenye moyo wake. Aliendelea kulea mapacha wake kwa upendo. Aliwaambia, "Mama yenu aliondoka, lakini msimchukie. Yeye alitufundisha maana ya kustahimili. Bila kuumia, hatungekuwa hapa. Usimdharau mnyonge kwa sababu ya hali yake. Maisha ni mzunguko. Aliye maskini leo anaweza kuwa tajiri kesho, na aliondoka leo anaweza kutamani arudi kesho, lakini hatima haimpi nafasi tena."